Bado tunasonga mbele zaidi na sasa ni sehemu ya 20 mbele. Hatimaye tupo sambamba na mzee mzima wanamuita Baba Akram Technology Movie Fun Bank kama kawaida. Ni kutoka ndani ya pale Moshi kama kawaida. Jipatie full computer set kabisa, flat screen original, computer monitor, lakini pia bila kusahau laptop za kijanja zaidi na za kijanja, tablet, VGA pamoja na HDMI zinapatikana pale kwa mkali bwana Baba Akram Technology and Movie Fun Bank. Yedede ndani ya pale Moshi. Jamaa anazidi kuwakilisha vema na anazidi kutoa mambo makubwa zaidi. Matindigani pale Njoro, Chekereni, pamoja na maeneo mengine zaidi. Facebook mtazame Baba Akram, Instagram, WhatsApp pia yumo. External pamoja na internal hard disk kuanzia GB 500 mpaka TB 16. Mouse pamoja na keyboard zinapatikana pale. DVD writer, power cable, lakini pia bila kusahau flash disk. Na pia ujamani fundi mzuri sana kompyuta pamoja na laptop repairs. Wasiliana naye na tunaweza kufika popote pale ndani ya majengo Njoro ya Pepsi, Matindigani, Motherland, Shabaha na maeneo mengine mengi zaidi. Ujamaa anapatikana. Yapo. Twende sambamba sasa. Na sasa twende mbele katika sehemu ya 20 sambamba na mzee mzima bwana Baba Akram The Fun Bank kutoka Moshi. Anazidi kuwatingisha, anazidi kuwapa raha. Movie za madj wote wakali zinapatikana pale, wakina wazee wazima Mafi DJ, Omi DJ, Pensa DJ, Ali D, lakini pia bila kusahau Manyasi, wakina Skills, Master DJ, aha. Lakini pia bila kusahau wapo kama wale wakina Jembe Musa, Aji Garibai, Professional, Msati 6 na wengine wengi zaidi. Madj wote kutoka Tanzania nzima wanapatikana pale. Bila kusahau the Tanzanian Voice Make DJ Unstoppable Make DJ the King of the Best Melody, nikizidi kuwakilisha vema zaidi. Mtwende sambamba na sauti ya gharama, sauti nzito zaidi ya Tanzanian Voice. Twende sambamba katika sehemu inayofuata. Hatimaye ni sehemu hii hapa.
जानम मेरे जानम।
Ni mashine hii hapa mzee. Tusonge mbele. Asante sana. Twende sambamba hii hapa. Inatupasa tuweze kuanza hapa. Jamaa wakati huo anazidi kutafuta tafuta vitu huku ndani pasipo kujua kwamba kuna mtu yupo hapa. Mara ghafla kwa nyuma kuna mtu anaonekana kuweza kupenya katika eneo hili. Jamaa hajaweza kugundua labda ni nani, lakini kuna mtu yumo hapa ndani. Tena anamfuatilia sana mkali wao bwana Shamo. Aha, ni hatari. Jamaa amebeba zake mwenge, mshumaa, anazidi kutafuta zaidi. Kuna kitu ambacho anakitafuta hapa ndani, lakini bado hakijaweza kufahamika ni nini. Ana bonge la buti mzee, chakio kiatu ni fulu masinondo, imetulia kinyamanyama. Aha. Kafika hapa akakutana na vibakuli vipo vya kutosha, sahani vidogo vidogo. Inamaanisha kwamba kuna watu walikuwa wakiishi hapa, lakini baada ya muda fulani watu wameweza kupotea na haifahamiki ni wapi walipoweza kuelekea. Cheki hiyo buti mzee mzima, ni ya mkoloni, ni kubwa. Mara ghafla akahisi kuna kitu amekikanyaga hapa chini. Sasa ni kuweza kwenda kuangalia. Palikuwa pana sehemu moja imetoboka hapa, inamaanisha kwamba pana andaki kwa chini huko, unaweza ukaingia. Jamaa akaingia. Inaonekana kwamba sehemu hii ni sehemu ambayo walikuwa wakiweza kujificha wale Balo Army wa China, ndio hapa walikuwa wakiweza kujificha. Sasa jamaa akaingia hadi huku chini kabisa kuweza kutazama ni nini kilichomo humu. Humu chini alikutana na mitungi fulani mikubwa mikubwa, ndani yake ifahamiki kuna nini. Lakini pia mbali na mitungi pia alikuta kuna meza ipo hapa na pia pana koti, na alipotazama zaidi alikuta kuna Yale mawasiliano ya zamani, redio, zile redio za mbao lakini zinatumika kama simu vile vile. Kafunika vizuri. Hakutaka kuweza kugusa zaidi. Kawa anazidi kuangalia angalia mzee mzima bwana Shamao mpishi huyu. Basi moja kwa moja alitoka kule chini na moja kwa moja akaweza kupanda juu. Kafunga zake pale akarudishia vizuri. Haifahamiki ni nini ambacho anatafuta. Mwisho akazima mshumaa tayari kabisa kuweza kutoka. Lakini kumbuka hapo ndani pana mtu mzee. Huyo hapa. Jamaa anasepa. Kaisi kitu mzee. Ngoma ikatupwa mzee akaikataa. Jiwe nzito nini tena hicho? Kadondoshwa. Kamotea. Otea ni kuotea na mzidi mwenzake ndo amemshinda. Jamaa anakuja kuzinduka kafungwa mzee mzima, kala bonge ya kapigwa bonge ya kudu. Kapigwa kamba kila sehemu, nowhere to run. Sasa jamaa akachomoa kitu kimoja hivi kina ncha kali. Kamsogelea, mheshimiwa tafadhali.
我就是这个，
Naomba tafadhali usiniue.
是真的。
这镇子上其他人，
Anasema ni nani na kwa nini unanifuatilia?
镇子上能干活的人都被他们给抓进，
Anasema nimeshindwa kuweza kuelewa ni kina nani mmeingia hapa, kwa sababu mmeingia mkiwa mnajiamini sana.
不知道了。那个
Na mbali kuweza kujiamini,
都挺横的，连镇上的警察的人也不
hata nyinyi pia mnawindwa. Kama jinsi nilivyokuwa nikikuwinda wewe, nao wengine wengi wanawindwa zaidi.
这宝源楼的老板呢？
Sasa wewe unashirikiana na kina nani na kikundi chenu kinapatikana wapi?
好了。
Nataka kujua makao makuu yenu ni wapi mnapokaa.
你找他有啥事儿是吧？
Sasa hawa watu kuliko waseme ni bora tu hata wafe.
他们抓的是能干活的人，你说我一个瘸子，他们抓我，我能给他们干啥呀？是吧？
Kwa mtu ambaye hawamfahamu, wapo tayari kuweza kufanya jambo lolote lile.
一个残废的份儿，行不？谢谢啊。
Jamaa kamzima. Anaona jamaa anamletea giza huyo. Ataka kusema wenzake wako wapi. Akamzima gari.
那意思是
Sasa katika upande wa pili,
抓了。
我媳妇儿
mzee Kizito alikuwa yupo hapa.
长
Kaleta taarifa situation nzima ilivyo. Sasa mzee mzima wa Donley anaambiwa taarifa kwamba kuna mtu mmoja amekatishwa moto huko.
得先把情况摸清楚。
Anataka kuweza kumfuata lakini hakuna, kanyimwa.
现场开场，而且能让警察退避三。
Sasa inabidi kuweza kuchunguza sana hichi kijiji ni watu wake ni wapi walipoweza kuelekea, kwa sababu ukijaribu kuweza kuangalia kwa sasa kijiji hichi kinaonekana kabisa hakina mtu.
白为了
Yaani inamaanisha kwamba hakuna mtu yote aliyeko hapa. Sasa sijui wameuawa au wameweza kujificha baada ya kuweza kusikia mchakacho na kuweza kutusikia sisi. Ni sehemu moja ambayo imetulia kinyama.
不是，你抓的那些人，他们长啥样啊？
那个人挺瘦的啊，对了，腿有点瘸。
张大飞，
你认识？
我认识，他就是以前镇上的二流子，给那警察当过狗腿子。他一定知道那个春军的下落，
哎，大壮，大壮，这个人有问题，咱们先别招他。对了，大壮，咱们镇上还没有别的地方可以藏身的。
Haya. Basi wakawa wanazidi kuzungumza pale, wanajipanga namna gani ya kuweza kuendeleza harakati zao.
帮着挖的。
Ina maana kwamba mpaka sasa bado hajaweza kutambua ni nini cha kinachofuata, kwa sababu ukijaribu kuweza kuangalia watu wanaweza kutafuta ni njia kuweza kuelekea ndani ya Shanghai kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya mama kubwa zaidi kule.
后半夜就搬过去。
Kumbuka wote ni ma hostage ni wale mateka wametoroka. Eneo lenyewe linaonekana ni kuukuu, alafu pametulia kinyama, lakini panacheza cheza vitu kinyama. Sasa usiku watu wamelala, kwa bibia wanamuita Yajuna, kalala usiku, mara ghafla akashtuka usingizini kumtazama bibia Wenlong, kalala akapitiwa na usingizi. Sasa huyu ndio uwaga na kisebusebu cha kuweza kutoroka usiku. Usiku akaamka akatengeneza kitandani pale vizuri, ili mtu yeyote atakapoweza kuamka basi aweze kujua kwamba yupo, lakini kumbe hayupo. Moja kwa moja anatoka bibia wanamuita Yajuna, Shu Yajuna, binti hatari sana. Kafungua mlango taratibu, anasepa Namna hiyo. Kapitia kwa dirishani. Sasa bibi Wenlong kalala, kapitwa na usingizi. Mtoto wa kike katoka nje mzee. Eneo lenyewe linatisha tisha kinyama. Mtoto wa kike kateleza. Sijui anataka kwenda wapi. Katoka nje. Aha. Na nikumbuka ni majira ya usiku. Inaonekana kaja moja kwa moja mpaka katika mlango, moja kwa moja kafungua na kuweza kuingia ndani. Ni chumba ambacho hata Dongli pia naye alifanikiwa kuweza kufanya upelelezi huku. Sasa kuna mzee alikuwa ameweza kufungwa hapa. Huyu mateka. Binti akawa ameweza kuja hapa. Anataka nini hapa? Moja kwa moja aliweza kuwasha mshumaa. Mzee kafungwa hapa. Kumbuka ni mateka mbali kamatwa na mzee mzima bwana Shamo. Sasa binti akawa anamulika mulika hapa, ni sehemu kama vile anaifahamu. Anaitazama kupitia mwenge ule, kupitia mshumaa. Sasa alikwenda kafungua na lile andaki moja kwa moja kaweza kuzama ndani. Haifahamiki nini binti ambacho anakikagua huko katika chumba hichi. Kuna kipi ambacho kimeweza kujificha nyuma pazia bado haijaweza kufahamika. Lakini kumbuka ni sehemu ya 20 katika picha wanaita Mastermind. Ni hatari. Noma sana. Akaingia huku chini, akawasha tochi moja kwa moja akaingia katika mawasiliano haya. Kawasha lile mtambo mzee, lile redio la zamani lo, nili simu la zamani ndugu wangu, na connect wire kuliko sasa. Simu za sasa ni za kisasa, nyingine unakuta touch touch, unakuta na Nokia tochi, sijui kuna button na vitu kama zamani. Unatumia limkongoraa kama hilo mzee, nilimshine limekaa kaki aina aina. Sasa katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana Dongli kaja huku kukutana huyu jamaa, anajua ni oya, hembu amka, oya.
是我，
Jamani, amka usingi jamani, kwani mnanionea hivi eti?
大壮啊，对了，
Naomba mnifungulie tunaumia.
你告春妮，
Tukufungulie mwanaharamu mkubwa. Sema mwenzako uko wapi?
我说你咋回
Jamaa la cheka cheka tu.
来？媳妇儿呢？
Yaani hao watu kumtaja mwenzake ni wapi alipo ni ngumu. Ni ngumu.
还绑着呢，你让我
Hawa watu wamekulaga kiapo mzee.
别跟我装啊！再装我揍你啊！哎，咋的？还长脾气了？啊？我，你笑我，你笑死我！
Sasa
你更不知道春妮的下落了。
ndivyo mambo yanavyozidi kusonga mbele.
快说！
如果我们从这边去江，
不好了！喂，不好了！能不能别？
Sasa wakati huko amekaa.
怎么了？
大壮不见。
Na shida gani? Anasema binti haonekani. Binti haonekani. Bibi nani? Bibi wanamuita Yesu ya Juna.
这小子是想从套出他心。
Atakuwa ameweza kuelekea wapi? Labda kuna sehemu yote ambapo ameshakwisha kupazoea pale.
铁雷、刀子，看着。
Tuangalie ni wapi alipoweza kuelekea. Inawezekana binti akaweza kutoka hapa tu. Sasa tayari wameshakwisha gundua kwamba binti Su ya Juna hayupo. Sasa cha kujiuliza, Su ya Juna katoka na anatafuta mawasiliano. Sasa mawasiliano anataka kuzungumza na nani bado haijaweza kufahamika. Anatafuta mawasiliano namna hiyo.
雪湖，3日后，哈尔滨碰头。
Sasa mawasiliano anataka kuwasiliana na nani haifahamiki bado.
你他妈还真笑！
Huku mzee anabano na Don Lee.
说我数三下，
Pigwa kipigo cha kufa mtu, taja wenzako ni wapi walipo.
一头碰死这儿，我也不告诉你。你
Zito, taja wenzako wapi walipo. Dongli waga atakage utani. Yeye ni mzee wa dos dos. Sema. Sasa wewe ngoja na kufungulia kipigo nitakachokupa, utasema tu wenzako ni wapi walipo. Haya.
现在说，说，我的帽子还搁地上呢，你给我捡起来，我告诉你，快点啊！我都说是。哎，你老实点。我告
你，我张大飞认识你，我熟，知道不？
Sasa
大壮，你咋不扎？
alipomfungulia tu jamaa akaweza kumuini Dongli.
你看，知道你
Sasa inamaanisha kwamba nitaweza nikakuadhibu wewe peke yako, na haiwezekani ukaweza kunipiga tena, kwa sababu tayari sasa hivi ni 50-50, 50 kwa 50.
春妮咋办？好歹
Yaani kikubwa ni kuweza kupambana wewe mwanzo mwisho, kuhakikisha kwamba nakwenda kupoteza zaidi.
答应你的事，
Sitokataa tamaa na wala sitokubali kuweza kuumizwa.
行不？咱们镇上的
Nitahakikisha napambana nawe
衣服厂做工去了，我估摸着十有八九，
na hautokaa uweze kusikia au kuona kwamba mimi nakwenda kumtaja mtu yoyote ambaye kwa namna moja nyingine tunashirikiana.
是不是？啊？
Sahau katika hilo.
咱街里街坊这么多年了啊，有件事你别说我没提醒你，现如今的兴隆镇可不是啥好地方了啊！我跟你说，这里边水深了去了啊！你给我老老实实站，老实听着。
Haya,
你要没什么要紧的事儿，你赶紧走，有多远走多远，知道不？啊！我这可都为你好啊！
jamaa akamfungulia, mwisho kaondoka. Sasa katio Dongli anatoka akaona hisi kuna mtu anakuja huku.
哎呀，这要被他们发现，还不得骂死我！
哎，就那儿。
Kusoma pale kuna maelekezo huku ndani. Sasa ni chumba ambacho Dongli yupo. Sasa binti yupo huku ndani, kafanya ma connection yake. Sijajua kama amepata namna ya kuweza kuwasiliana na watu au vipi, lakini inaonekana tayari ameshakwisha kumaliza. Anatoka katika machimbo haya. Lakini kumbuka kwa nje mheshimiwa tayari ameshakwisha kufika kwa nje hapo. Chenze Tae pamoja na mwenzake akajifungia kwa chini. Mara ghafla pale pale mlango unaweza kufunguliwa. Binti kama kuweza kuzima anataka kabisa. Sasa ni babako mzee mzima bwana Dongli anatafuta sehemu ya kuweza kujificha. Kaingia kwenye gudulia moja hivi la kuhifadhia pombe. Kaingia huko ndani, kajifunika. Sasa ndugu yangu anawachungulia tu wenzake namna hii. Chenze Tae pamoja na wenzake wanakuja katika eneo hili. Mungu wangu, watu wasije wakaniona eti. Kajifunika huko. Wakati binti naye yupo kwa chini, kajificha chini katika ndaki lile ambalo ni mtu ambaye labda ni mwenyeji ndani anaweza kajua, lakini kama ni mgeni huwezi ukatambua kwamba kuna nyumba kwa chini, kwa sababu imetengenezwa chini ya nyumba kabisa. Kuingia ndani, wanaonekana sehemu hii ni tulivu na hakuna chochote kibaya. Lakini hapo ndani pamehifadhi watu wawili. Bibia wanamuita Suya Juna yupo hapa, lakini pia Mheshimiwa Bwana Dongli naye yupo hapa. Kakuta kuna mishumaa ipo ya kutosha. Sasa jamaa anawasha mishumaa ili kuweza kupata mwanga mkubwa zaidi hapa. Kampatia na Mheshimiwa Bwana Chenze Tai mwanga. Anatafuta baada ya kuweza kupata taarifa kwamba binti hayupo ndani. Sasa anataka kuweza kubaini labda binti amekuja humu au vipi.
老魏，
Walikuta kamba hapa.
人跑了。
Sasa kumbuka hii kamba ilikuwa imeweza kufungwa hapa, na alikuwa ameweza kufungwa yule mzee ambaye kwa sasa Dongli ndiye aliweza kufanya uzembe na moja kwa moja kuweza kumwachilia mzee akaweza kusepa. Kamba hii hapa inaonekana kuweza kukatwa. Sasa babako akaja mpaka katika maeneo ambayo Dongli mwenyewe yupo. Kugonga hivi akasikia mgongo tofauti. Akaja hadi sehemu ambapo Dongli kajificha. Kafika hapa. Kuna majani. Sasa binti yupo kwa hapo chini. Jamaa kugonga hivi akasikia aha, mgongo tofauti. Gonga akajua hapa pana kitu hapa.
Pana mlango hapa. Sasa anapokwenda kufungua tu binti yupo kwa chini. Sasa hii ni hatari, ni noma. Lakini jamaa akuwaza chochote, akaamua kuweza kusepa. Anahisi hapa ndani kama pana mtu. Dongli huyo hapo. Kajifunikia hapo Dongli. Ya, alikotoka jamaa anachungulia. Hilo lili kubwa. Mungu wangu.
憋死我了！
Mungu wangu, nilikuwa nakufa eti. Kulikuwa kuna joto alafu hamna hewa. Likatoka nilikubwa kinyama. Sasa binti naye kasikia mchakacho umeisha. Tukio ndugu yangu hawajali. Wanatoa dozi tu.
我估计
Sasa Chenzetai pamoja na mwenzake wakasikia mchakacho, wakazima taa kwanza. Wamehisi kuna watu wanakuja. Tena wanakuja kwa spidi ya hatari.
别说话。
Ni wale chinja chinja mzee. Tochi, nyewe na kina nani?
干什么呀？
Jamani sisi
干什么的？
wakina nani nyie?
我们是路过的。
Anasema sisi ni Wachina.
听说咱镇上有个
Kuna watu tulikuwa tukiweza kuwatafuta hapo katika eneo hili.
找吃的。找吃的，真的，我们真的是路过的，我们都是好人呐。
Wakaamua kuweza kujisalimisha, ilikuwa ni bahati yao, lakini wangeleta za kuleta ndugu yangu hapa ilikuwa linanuka yani.
有吃有住。不是，这好汉，咱们这是去哪儿啊？这是，走走，哎，走，带我去哪儿？这是，哎，
Dongli huyu hapa anashangaa kuweza kuona wenzake jinsi wanavyoletewa noma.
就放了我。你刚才去哪里了？我去找您报信儿去了，结果咱俩走两。
Dongli kajificha zake ndani kibonge huyo hapa. Huyu jamaa na wenge ni bonge la comedian. Sasa ananyata huku ndani kidogo kidogo, huyo kasepa. Katafuta mlango kwanza wa nje namna ya kuweza kuhemea, kusepa. Katoka ni bareta. Sasa binti naye ndo anatoka huko. Katoka kule chini. Huyo hapa. Binti anatoka namna hiyo. Mlango anafungua kwa nje, wanasepa. Sasa bado haijaweza kufahamika kati ya Dongli na huyu binti ni nani ambao labda anaonekana ni msaliti, bado haijaweza kufahamika. Sasa turudi katika upande wa pili katika kambi ya Mjaps, Japan. Leo mzee mzima bwana Soja Mino akiwa sambamba na Tagoni wapo hapa. Tagoni la fufuka. Yeah. Yeda. Nimeamka lina mawazo. Mheshimiwa. Jamaa anatafuta ramani. Yupo anatazama ramani mzee. Tagoni likaamka likachukua ile wanaitaga lensi kuweza kutafuta njia. Nini ni cha kufanya kwa sasa? Lina uchungu na hao watu kinyama, wamempa kisago. Sasa anataka kulipiza kisasi. Yaani sasa hivi akiwakamata ndugu yangu, sijui nini kitakachofuata. Yaani atawachinjilia mbali. Sasa kuna mji mmoja akauchora, akauchora, akauchora. Haya ni maeneo manne ambao kwa sasa ndo next target.
这几个方向出去，
Anasema mheshimiwa, kwa hiyo tunafanya nini?
是刚市的话，
Anasema naamini umbali wa kutokea sehemu ya tukio mpaka sehemu ya hichi vijiji, naamini ni miji mitatu ambayo naamini hawa watu hawatakosekana. Sasa katika miji mitatu hii tunatakiwa tupeleke vikosi vyetu, tutawapata tu.
这个方，哈尔滨。
Na baada ya kuwapata watu wote, aidha wafe au tuwapate warudi kambini, la sivyo hawa watu watakuwa na mazoea machafu.
命令我们
Lakini mheshimiwa, hii kitu unaona itakuwa ngumu. Akasema hamna ugumu wote, ni lazima tuweze kukubaliana na matokeo, kuweza kufanya kile ambacho kitakuwa ni cha hakika.
是又不会去蒙古。
没有好结果。
滚！
Hamna shida mheshimiwa, tafuta wanajeshi wapelekwe eneo la tukio.
那就安的。
Sawa sawa mheshimiwa. Pale pale nakuja oda. Mambo hayo mzee.
1个小时以前，司令部一封电，
Sasa kumbuka tayari ishakwisha kupatiwa barua.
只是
Kama wanataka kuweza kuendelea na kazi, ni kuhakikisha kwamba wanarudisha watu katika himaya.
兴隆镇。
Lakini kama hawataki kuweza kuendelea na kazi, wa resign kazi mapema, ni kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kusurvive barabarani. Sasa ni yapi ambayo anakwenda kufuata? Mzee mzima bwana Tagoni anataka kuingia mtaani kwa ajili ya kuwasaka. Atawapata vipi? Angali vicheche wanazidi kupotea zaidi, na wanautafuta mji wa biashara, Capital City, mji wa Shanghai.
Ni yapi ambayo anakwenda kufuata katika sehemu inayofuata? Twende sambamba. Vipi kuhusiana na Japs, yani Mjapani atafanikiwa kuweza kumtawala Mchina? Bado hajaweza kutambua. Lakini pia vipi kuhusiana na Mchina anaweza kumwondosha Mjapani katika ngome zake?
四天
Ni bado hatujaweza kutambua. Lakini kumbuka kikosi ni cha maana sana. Twende sambamba katika sehemu ya 21 CD inayofuata wiki lijalo, tukajua mengine zaidi. Bye bye. Mega DJ mitamboni, sina la ziada. Ciao.
纵横，雨雪平沙。